Mtazamaji wa Global TV, kuna wakati mwingine kile kizuri ambacho unakutana nacho mtaani kwa namna moja au nyingine ukisupport kutokana na uzuri na uwezo ambao umekiona nacho. Niko na brother ambaye anakwenda kwa jina la G Bway, anafanya mziki wa Bongo Flava lakini yeye anachanganya na vitu kama hizo.
G Bway.
Kila anachokifanya ni kizuri ambacho kimenipa nafasi ya mimi kupiga naye story mbili tatu. Wewe kama Mtanzania umuone na tuendelee kumpa support. Mimi ni mjeshi nisiyekuwa na vile, lakini na nyota kutazama nawe kupitia Global TV. G BWAY.
Eh bwana, vipi?
Goody goody.
Ya ni Sebele.
Nasikia una ngoma mpya, si?
Da, na ngoma mpya nyingi, lakini na ngoma mpya ambayo ina make trending sasa hivi kwenye soko la mziki.
Sasa kabla tujaenda mbali, inaitwaje na kama mtu anataka kuipata hiyo ngoma afanye vipi?
Yeah.
Japo mwishoni tutamuonyesha.
Yeah. Ngoma inaitwa Katikati. Nimefanya combination ya wanangu kutoka Kongo, nimefanya na mwanangu hapa hapa nyumbani Tanzania. Na ngoma ni inapatikana YouTube kwa jina la G BWAY Katikati. Kisha unagusa pale kwenye subscribe kajina kangu pale nini. Nadhani utaiona ngoma na utaenjoy vizuri sana yani.
Okay. Hadi umefikia level hii, ni wakina nani ambao wanasupport muziki wako?
Yeah. Nashukuru Mungu kwamba Mungu naye ananifungulia njia. Namshukuru brother wangu Mr. Maneno, naye ni sponsor wangu mzuri ambao ameniwezesha mpaka sasa hivi tumekutana tunafanya kazi pia hapa.
Maneno huyu ambaye ni afisa utamaduni wa jiji la Arusha.
Yeah, afisa utamaduni wa mkoa wa jiji la Arusha ndo ameni sponsor na huwa ananipambania katika mambo mengi. Na pia najua anawapambania watu wengine vipaji vizuri kama mimi. Najua Mungu namuombea tena, nazidi kumwombea kwa Mungu ili aweze kutafuta na wengine kama mimi waweze kusogea mbele ki taaluma na kisanaa kama hii tunaofanya. Ni kazi ngumu bro, lakini mimi naamini kazi nzuri, hata malaika anaweza akashuka mbinguni akawa mbele yako katika kukusogeza kimaisha au kusogeza katika kisanaa na kimambo mengine. Mimi nasema kwamba wajitokeze watu kama hawa waweze kusaidia vijana, maana vijana wa Arusha tunakata tamaa kwamba hatusaidiwi, lakini ukiona kazi nzuri lazima msaada utakuja.
Of course, shout out kwa brother Maneno. Yeah. Nimekuwa na wewe kwenye vipindi vingi sana. Yule mtoto anayechambua soka tulimuibua tukiwa pamoja na wewe kama kiongozi wa serikali, lakini kuna mtoto pia anapiga karate tulienda wote tukamuibua pamoja na wewe. Kwa hiyo anachokiongea brother kwa hakika kweli nasema kwamba hicho cheo cha uafisa wa michezo kwa jiji la Arusha haukupata kwa bahati mbaya, na Mungu akubariki uzidi kusonga mbele zaidi ya hapo.
Na pia kuna washabiki wangu pia nasema asante. Kuna ndugu zangu wa stendi ndogo Arusha, Arusha nzima, mikoa mingine wananitumia message, wananisupport kwa kazi nzuri inayofanya. Pia nawaambia wasichoke. Naomba kuombea, nazidi kuombea kwa Mungu na nawaahidi nina kazi nyingi kali watazidi kuzipenda, wasikate tamaa kuhusu G BWAY. G BWAY yuko kwa ajili yao. Na hakika mwaka huu ni mwaka wangu, ni mwaka wa mavuno. Nitafanya kazi nyingi sana, nitajituma usiku na mchana. Na shout out kwa producer wangu Mnazi J Record Ngaramtoni, heshima sana pia bro. Shout out pia kwa director wangu Kondi, heshima kwako brother, umenifanyia kazi nzuri, nimefurahi. Nadhani tutazidi pia kufanya kazi nzuri. Heshima kwako pia brother kwa kuzingatia muda, tumekutana, tumefanya kazi vizuri. Hatujaona tofauti yoyote na nimefurahi kwa sababu naona kama ni kazi yako unafanya kwa moyo, na nakuombea kwa Mungu uzidi kufanya kazi hii kama ulivyopewa imani na moyo wa kuweza kusonga mbele kikazi. Asante sana.
Amina bwana, mwenyewe nimepokea hizo. Wewe je mtazamaji, na wewe kwa kusupport chukua hizo.
Kama hivi yani, ukiona kazi nzuri, bado sina management ambayo ni permanent.
Okay.
Yeah.
Kuna management nyingi ambazo zinaweza zikafanya kazi na wewe ambazo wakati mwingi zinathamini watu wenye vipaji vikubwa kama wewe. Kuna Wasafi, si kuna nini wale Alikiba na Rockstar, lakini kuna Vimani naye sasa hivi ana management yake. Kwa nini hujafikiria kwenda kwenye sehemu kama hizo? Na ipi ambayo labda ungetamani kwenda?
Yeah. Management nyingi natamani kwenda, lakini pia kuna off zingine nashindwa kwenda.
Hofu gani tena?
Kuna management kama ya Wasafi. Mimi najua management yote nikienda nitakubalika kwa sababu mimi najiamini kwa kipaji nilicho nacho na kazi ninazozifanya.
Ya Wasafi unachogopa ni nini?
Lakini
Kwamba kuna ushindani pale ndani au ni nini?
kwa Wasafi naogopa kwenda kwa sababu Wasafi pale mimi naona kwamba zile, yani Wasafi mimi naona kama ni Freemason hivi. Yani ile style zao walivyokaa. Kwa mfano tukiangalia kwa mfano kama Brother Mondi. Yule brother ni Muislamu, lakini sometimes unakuta anavaa misalaba, macheni ya msalaba msalaba. Sasa mimi ile inaniogopesha, naona kwamba ni zile saini saini zao zinavokaa, naona kwamba hapana, hii ni style ambayo mimi katika dini yangu hainiruhusu.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba G BWAY anaogopa kwenda Wasafi kwa sababu ni Freemason.
Yeah, naogopa Wasafi, kwenda Wasafi kwa ajili ya Freemason tu bro. Lakini ingekuwa tofauti na hivyo, brother, mimi nadhani hata kina Rayvanny, Harmonize, sijui akina Maromboso hao, niseme tu wale ni media ndo tayari zishawabeba na wanaonekana, lakini kuna watu tunajua zaidi.
Okay. Okay.
Basi nakupa nafasi kupitia Global TV, waambie watazamaji wanaweza kukuona vipi na kuwasiliana na wewe vipi, ili kama kuna madili mengine uendelee kutusua, alafu tutaenda kuitazama video.
Yeah. Mimi nawaambia kwamba watazamaji, washabiki wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, kumpata G BWAY kwanza kwa kujichanganya kwenye social network, kutembelea social network kama YouTube channel zangu na unapatikana kwa jina G BWAY, Facebook unatumia jina G BWAY, Instagram natumia G BWAY. Kwa hiyo popote unapoingia, nadhani watu wanaotumia simu wanaelewa wanachomaanisha nikisema social network, mitandao ya kijamii. Sasa hivi teknolojia imebadilika. Huwezi kusema hata kwamba eti ukanikosa hewani. Unaweza kukuta mtu anatumia line nyingine lakini yuko hewani kwa kupitia line nyingine.
Yap.
Kwa hiyo ukiingia ukimDM mtu kwenye akaunti yake, mnaweza mkafanya biashara nzuri tu. Kwa hiyo kwa watu wanaweza kutumia YouTube au wanaweza kutumia Instagram kwa ajili ya biashara kama hizi, unaweza kumpata G BWAY kwa biashara nzuri na muziki na tukafanya kazi vizuri. Yeah.
Bana, mimi niseme nini baada ya hayo? Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutazama Global TV kwa udhamini mkubwa wa gazeti bora la Sports Extra ambalo huwa linatoka kwa siku ya Jumapili kwa shilingi 500 utapata nakala yako na kupata habari mbalimbali. Kama unavyofahamu tuna kombe la dunia, si ndio? Twende tukatazame nyimbo ya G BWAY alafu chini tia comment yako, si ndio? Ndio. Asante sana wewe ulisema ndio. Mtupe intro kidogo alafu then tutaunganisha na nyimbo.
Yeah, is a bad man boy, G BWAY, rude boy, King Murano. Yeah. What a one designer Bob Marley. Cheza kidogo teleza kama kambale. Kama bendi tucheze sare sare. Na shimo limetema mfukoni nina selare.
Salali.
Baby mama nitunze kama bima. Heshima pesa ndo maana najituma. Vyote vyangu kwako mali ya umma. Yeah. Badman G BWAY, King Murano.
Hey, yo, what a one, CJ? Swing.
Nas J Record.
Ati.
Warembo wamejaa kila moja na wake, wengine wamekosa kampani. Cheki wale wananita wamepandisha mizuka, wanataka kuja kucheza nami. Eyo spime wanavokatakata mpaka chini nami. Nami, oh nami. Eyo spime wanavonyonga nyonga mpaka chini nami.
Papiti.
Nami, oh nami.
Papiti.
Tika marumba sakata wangu mchumba, mademu ndani ya nyumba wamelewa wanayumba, wanavolisakata road boy mina data utamu napozidi mina fili niko manta.
Mina data niko manta.
Sedom sedom cheki gali on the floor, anakata kama mota ila macho kwenye door, navokamata kamata paka heta wana blow. Osipariso tena veriso, si bado tunaruka mpaka mida ya jogoo, na nakuondoka ndo mpaka ni yake mamilo.
Yeah, yeah, yeah.
Warembo wapo kati yani kati kati, yani kati kati, yani kati kati.
Warembo wamejaa kila moja na wake, wengine wamekosa kampani. Cheki wale wananita wamepandisha mizuka, wanataka kuja kucheza nami. Eyo spime wanavokatakata mpaka chini nami. Nami, oh nami. Eyo spime wanavonyonga nyonga mpaka chini nami. Nami, oh nami.
Yo, yaga, ya, Egiza. Weka kati, ingia kati, muzuka kati, yani kati kati.
Oh, na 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 na. Yaga yaga yo.
Weka kati, ingia kati, muzuka kati, yani kati kati. Niko kwenye pati, yani kati kati.
Gade gade gade.
Nimeamua kuvua mashati, yani kati kati.
Oh, yaga yaga ya.
Nikamwita sister kati, tukacheze kati kati. Hii ni house party, siyo bushi party. Hapo tumeendelea na party, nikavaa shati. Ijapokuwa mimi rasi sile tena mishikaki, usiniite makaki kwa ajili na kula party.
Yego.
Baada ya kurudi nikamwona brother party, tukaendelea na party, tukagomboe wakati.
Yaga yaga yago.
Kucheki nyuma yuko mtoto dati. Ghafla akapitiwa na farasi.
Farasi.
Aha, tukapanga mitaa ya kwenda kati kati kati, ingia kati, muzuka kati kati kati, nyonga kati, kiuno chako kati, weka kati, mudensi wako kati, nyonga kati, kiuno chako kati.
Yaga. Yeah, yeah, you. Na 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 na.
Nigida. Yes, I go manage country man. What a one man. Boomba kaya. Ta.
Warembo wamejaa kila moja na wake, wengine wamekosa kampani. Cheki wale wananita wamepandisha mizuka, wanataka kuja kucheza nami. Eyo spime wanavokatakata mpaka chini nami. Nami, oh nami. Eyo spime wanavonyonga nyonga mpaka chini nami. Nami, oh nami.
Yeah, man. We dance selector.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.